Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole, Sabra, Queen DARLEEN, Isiaka Mtoro na Zuchu.
Yep. Sawa sawa. Okay.
Watu wengi kwelikweli, eh?
Wengi sana kwenye content moja. Watu wengi wahusika movie moja, wahusika kama 50 hivi.
Wahusika kama wote. E bwana, sasa tunafahamu leo Zuchu ameweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Nyumba Ndogo.
Yeah. Okay.
Sasa kwenye ile nyumba ndogo, manake yeye anachukulia kwamba yeye bwana ameolewa mke mdogo, mke wa pili, au sio?
Mke wa pili.
Kwa anakuwa au watatu au wanne, anakuwa anamwambia yule mke mkubwa kwamba sina ubaya, sina ubaya, sina ubaya nawe, sina ubaya.
Au watatu. Na wewe. Na wewe. Kabisa.
Wanawake jamani, huu wimbo ni wenu, sisi wanaume hautuhusu.
Hautuhusu. Kwa sababu anza kusema kwamba nimeambiwa hujui mara ni nini kupika. Mara mimi naanza kuimba hivyo, mimi sijui kupika na mke mwenzako inakuwa ni wa Zuchu na watu wake. Wao wanawake ambao wanategemea kuingia kwenye wapo kwenye mahusiano ambayo mke mkubwa mdogo, au unakuwa na mwanamke, unakuwa na mwanaume na wanawake wawili, ila hata kama hajawaoa lakini mnajuana.
Sasa hebu tumsikilize hapa kidogo kipande ambacho Juma Lokole akaweza kukiweka na akaja akawaposti Queen DARLEEN Sabra pia.
Samahani, samahani, mwanzoni sikujitambulisha, mimi nani, mie ndo mke mwezio aka nyumba ndogo.
Anasema samahani, mwanzo sikujitambulisha, mimi ndo mke mwenzio aka nyumba ndogo, sina ubaya, sina ubaya na wewe.
Okay.
Anasema ukinichukia wanionea bure.
Wanionea bure.
Alafu Juma Lokole, mwenye kosa ni mwanaume, ukinichukia utanionea bure.
Mwenye kosa ni mwanaume. Kulingana na wimbo unavyoelezea mambo, basi mwenye kosa ni mwanaume.
Sasa Juma Lokole akaja akamposti Sabra pamoja na Queen DARLEEN, alafu akasema kwamba umbea huu jamani, siku moja utanitokea puani, ipo siku, ipo siku. Akasema nimewaza tu lakini kwamba ipo siku nimewaza tu lakini, akaendelea kusema kwamba picha hazihusiani na wimbo. Wewe acha kudanganya watu.
Mnafiki huyu.
Sasa ukiangalia hapa hivi, manake anasema ipo siku kitaumana kati ya Sabra na Queen DARLEEN.
Na Queen DARLEEN. Okay? Kwamba
Anasema nimewaza tu lakini, Juma Lokole anasema
hapa kwamba picha hazihusiani na wimbo. Wakati hapo sisi tunajua kwamba hapo ni mtu na mke mdogo.
huyu hapa akasema kwamba Queen DARLEEN hamuingii Sabra hata kidogo. WCB mke kwa kutulia. Wanasema kwamba kwa kipi? Kwa sababu kwamba ufupi, mkorogo au kipi? Uzuri naona kwenye wazuri, kwamba uzuri naona kwamba uzuri naona kwenye wazuri hayumo. Huyu mwingine anasema kwamba wewe ulikuwa unamjua huyo Sabra bila Queen DARLEEN kuolewa na mumewe, na alikuwa ni muuza mkatu huko Buza. Kwa taarifa yako nikwambie, kwa sababu kwamba Queen DARLEEN kahusika kwenye uandishi.
Kwa hiyo maana yake kwenye ngoma. Kwa nini wanasema hivyo?
Kwa sababu yeye si Wasafi, alafu yeye mke mdogo.
Au itakuwa kaandika kweli eh? Itakuwa kweli kaandika.
Alafu ma vibe basi aga ni ya Queen DARLEEN.
Ni Queen DARLEEN pia ndio kuna watu wanasema kwamba hiyo ngoma angemwachia Queen DARLEEN, ndio inamfaa.
Walimwambia
Kuna mtu nimeona kwenye comment anasema kwamba huu wimbo huu angemwachia Queen DARLEEN na kawimba kwa sababu yeye ndio yupo.
kwanza miondoko yake, pili ni mke mdogo.
Yeye ni mke mdogo. Sasa Zuchu, wewe unaimbaje wimbo ambao haukuhusu, upo single, eh?
Uko single. Experience una, alitakiwa atupatie mtu ambaye ana experience.
Wewe una ndio maana kina Juma Lokole wamesema kwamba nani Dida alikuwa walikuwa kwenye mashamshamu wanasema kwamba hau Zuchu kweli labda anaye na yeye kisirisiri nini.
Alafu najua huu wimbo ni wa Queen DARLEEN kwa sababu gani? Kwamba mwanzo sikujitambulisha, mimi ndo mke mdogo aka nyumba ndogo. Sasa mimi ndo mke mwenzako aka nyumba ndogo.
Okay.
Na Queen DARLEEN kipindi anaolewa, Sabra alikuwa amesafiri na kujitambulisha, akaja akamkuta mke mdogo.
Hakujitambulisha. Akaja akamkuta mke mdogo. Kwa hiyo wimbo huu unaonekana kauziwa Zuchu, utoe. Amekwambia utoe, mimi nikiutoa sasa hivi itakuwa ni maamsha amsha, hem kawimbe. Haya bana.
Huyu hapa anasema kwamba hii nyimbo ni kwa nani? Yetu sisi, kwamba yetu sisi tu waibaume za watu au? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani huyo Queen DARLEEN dada salishaga achika au? Kwa sababu kwamba mna boost nyimbo yenu kupitia Sabra, pumbavu.
Juma Lokole yeye anafanya kazi yake na wala hana upande wowote.
Huyu hapa sawa kwamba Queen DARLEEN, Sabra alipata umaarufu kupitia Queen DARLEEN. Sasa anaweza boost nyimbo kivipi? Kwa sababu kwamba Sabra kwamba amekuwa na jina hivyo mpaka abustiwe kwamba mpaka wimbo bustiwe kupitia yeye. Siamshukuru Queen DARLEEN maana tusingemjua wote. Kwa sababu kwamba yani sipendi kuona picha ya Sabra imeunganishwa na huyu Bikizee mchinja paka.
Watu wanaloza hivyo jamani. Kwamba kwa huyo Queen DARLEEN ndo anaweza kuwa ni mkubwa kuliko kwa Sabra.
Acha kazi iendelee.
Anaweza kuwa ni mkubwa Sabra kwa nani? Queen DARLEEN anaweza kuwa mkubwa kwa Sabra.
Kwenda.
Sasa nahisi inaweza kuwa hapana, hapana, sio hivyo.
Kwani mke mdogo lazima pia uwe mdogo kiumri?
Unaweza kuchukua hata mwanamke mdogo akawa na miaka hata wa kumzaa hata yule mke wako wa kwanza. Inawezekana tu yeye. Kwa hiyo Queen DARLEEN ndo ni mkubwa kweli, kama ni mkubwa kwa Mondi. Ni mkubwa.
Huyu hapa sawa kwamba nyumba ndogo mna waganda kwamba mnawagandaga. Okay, anasema kwamba nyumba ndogo mnawagandaga hawa wanaume, baadaye mnaambulia machozi pale mnapoachwa.
Nyumba ndogo.
Mnavunga kuwaganda wanaume, mnaambulia machozi.
Alafu mkija kuachwa mnaambulia machozi, kulia vilio kama vyote vyenye kila rangi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba atokee mtu aniambie hivyo, anaweza kwenda kuzimu chap kwa haraka, sitakage ujinga mimi.
Maneno kama ya Queen yale anaimba ZUCHU.
Kwa sababu kwamba mie nimewaza kama wewe hivyo hivyo. Alitaka kumjibu Queen DARLEEN kwa kwamba alitaka kumjibu Queen DARLEEN kwa kupitia nyimbo. Kwa sababu kwamba kiki hizo una jipya lijimbo libaya tu. Kwa sababu kwamba naona kaishiwa nyimbo, kaona agombanishe watu. Sasa hapo Queen DARLEEN akiuposti ataonekana anamtambia Sabra, si ndio?
Na ndo manake akiusupport tu kama anaunganisha si nini ngoma si mke mdogo, sema unaona, kwa hiyo anakuwa kama vile anachochea ugomvi.
Huyu hapa sawa kwamba Queen DARLEEN eti ni nyumba ndogo wakati hata bwana hamtaki tena.
Da. Kwani kona wapi ameshasema Isiaka kwamba simtaki huyu mwanamke?
Yasa kwamba nyumba ndogo ngoma kali sana, ila acheni jeuri, msifanye magari yenu hayana kwamba hayana matatizo ya umeme. Kumbe ni mudu umeme atengeneza magari.
Fundi.
Huyu hapa mwingine sawa kwamba Juma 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 Juma, kwa sababu kwamba chuchu bwana, kwa sababu kwamba utapigwa Juma, kwa sababu kwamba lazima zihusiane, maana nyimbo yenyewe ina ujumbe wa mhusika wa wahusika. Kwa sababu kwamba ila Juma kaa nakupenda bure mbwa wewe. Kwa sababu kwamba sauti ya ZUCHU mbona kama inatokea puani, ila ni maneno mazuri ameimba. Kwa sababu kwamba yani mimi nilivyosikiliza mistari ya mwanzo tu nilireti kama wewe Juma ulivyofanya.
Okay.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.